Mwanamichezo unayemuona hapo ni CEO wa Young Africans Ande Mtine ambaye yupo pia kwenye jopo la safari la kuelekea Algeria kwenye mchezo wa fainali ya pili kwenye kombe la shirikisho Afrika dhidi ya USM Alger. Jaribu kuzungumza naye hapa CEO, tell us your expectation about this second leg game and your preparation as a Young Africans administration overall.
Preparation excellent. We are focused. Inshallah, it will work. What does it mean work? We will lift the cup.
It is possible to bring the title in Tanzania?
Of course. We are not going there with the agenda that we have lost. We are going there to try to win this match with all our hearts.
What do you speak with players? They lost the first game here in Tanzania. You are going to second leg game. What do you speak to them to make sure they are good and focus in this second final?
We've reminded them of the goals. What are their goals? Firstly, for the team, what are their personal goals? And that's it. Thank you.
Mheshimiwa, upo kwenye jopo ambalo linakwenda Algeria kwenye mchezo wa pili wa fainali. Mchezo ambao Watanzania matumaini yao kwa asilimia kubwa ni kuona Young Africans kirudi na kombe hapa. Kwa upande wenu, kama mbunge, mdau wa michezo mkubwa, una matumaini kiasi gani kuhakikisha Young Africans wanaweza kutimiza hilo ambalo wengi wanaliona?
Nashukuru sana. Kwanza kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutoa support kubwa na kwa kuweza kutoa ndege ambayo itabeba mashabiki na viongozi pamoja na timu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba klabu inaleta kombe nyumbani. Lakini ni heshima kwa taifa ambayo Yanga wametupa kwa kuweza kuingia fainali. Leo tunapozungumza fainali ya kombe la shirikisho Afrika, ina maana yake Afrika nzima inazungumzia mechi ya fainali ya Yanga pamoja na USM Alger. Lakini pia sio Afrika, pamoja na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba klabu imeweza kutangaza nchi na nchi imetangazika kupitia michezo. Kwa hiyo ni pongezi kubwa na jitihada kubwa ambazo zimefanywa na klabu na wachezaji kuhakikisha kwamba tumefikia level ya kuingia fainali. Katika fainali kuna matokeo ya kushinda au kushindwa, na kila mmoja ana matarajio ya kutafuta kupata ushindi. Na tunaamini kwamba kama Yanga imeweza kufika fainali na Yanga imekuwa na mwendelezo mzuri wa kucheza mashindano ya kimataifa, mechi za away vizuri zaidi kuliko hata ikiwa nyumbani. Tunaamini kabisa kwamba Yanga itaenda kushinda away.
Kama mmoja wa viongozi ambao wapo kwenye msafara huu kwa upande wa serikali, una nini ambacho unaweza kuwaambia mashabiki wa Young Africans na uongozi wa Yanga pia kiujumla kuhakikisha vichwa sahau yale matokeo ya nyumbani na kwenda kutafuta matokeo mapya ugenini?
Kwanza kwa uongozi wa upande wa serikali yupo waziri ambaye anawakilisha serikali, lakini pia kwa upande wa wabunge ambao kuna wabunge ambao wanatoka bungeni ambao ni wanayanga, lakini pia kuna TFF wako hapa, lakini pia kuna watu wa mashabiki wa Yanga pamoja na viongozi kwa ujumla wa Yanga ambao na wachezaji ambao ndio jopo zima linaloondoka leo. Na tuna hakika kwamba kuondoka kwetu kwa pamoja ni kwenda kuwapa ari, morali wachezaji wetu kuhakikisha kwamba wanapambana kuhakikisha kwamba tunaondoka na ushindi. Hatuwaachi peke yao kwa sababu tumepoteza mechi hapa nyumbani. Tukiwaacha waende peke yao watajiona kwamba wako wakiwa, lakini tunapoenda pamoja maana yake tunaenda kuongeza morali na ari ya wachezaji wetu kuhakikisha kwamba tunaondoka na ushindi.
Mheshimiwa, asante.
Kwanza tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa kuleta hii hamasa ya kutupa hii ndege kwa ajili ya kuweza kusafiri wachezaji, viongozi, mashabiki pamoja na wapenzi wote wa Yanga. Hili kwa kweli ni jambo jema sana Mheshimiwa Rais amelifanya. Pili, kamati yangu ni kwamba wote tuko katika msafara wa kwenda Algeria, wanakamati wote ni kwamba tumejiandaa, na kama mnavyojua mpira wa kisasa timu yote inaweza kashinda popote. Kama wao Algeria waliweza kushinda hapa, na sisi tuna uwezo wa kushinda hapo, na tunayo hiyo historia ya kushinda ugenini. Kwa hiyo tumejiandaa kama kamati kwamba tuna uwezo wa kwenda kushinda Algeria. Kwa hiyo tunachoomba washabiki wetu, wapenzi wetu watuunge mkono kwamba sisi tunakwenda kule kwa ajili ya kwenda kutafuta ushindi.
Asante sana.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, Tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.